Na endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazojili hivi sasa. Maafisa wa polisi wa Nairobi nchini Kenya wanatafuta kichwa cha mwanafunzi wa chuo kikuu cha Jomo Kenyatta anayedaiwa kuuawa na mtu aliyekutana naye mtandaoni. Taarifa iliyoandikwa na tovuti ya Taifa Leo ya nchini humo inaeleza kuwa mwanafunzi huyo Rita Waeni mwenye umri wa miaka 20 alitekwa na mtu huyo kwa lengo la kujipatia fedha kutoka kwa familia yake. Taarifa hiyo inaeleza kuwa ripoti ya polisi imebaini kuwa aliyetekeleza mauaji ya Rita alitumia msumeno kukata mwili wake vipande vipande Jumapili Januari 14 mwaka huu. Akisimuliwa alivyokuwa kabla ya kufikwa na mkasa huo, msemaji wa familia ya marehemu Daktari Lilian Mutea amesema mapema Jumamosi Rita aliondoka nyumbani kwa shangazi yake mtaani Syokimau, Machakos kwa ajili ya kukutana na rafiki yake. Lakini ilipofika Jumapili saa 11 alfajiri, baba yake alipokea ujumbe mfupi wa simu akitakiwa kutoa shilingi 500,000 sawa na zaidi ya shilingi milioni 6 za Kitanzania ili kumkomboa Rita ndani ya saa 24, imesema familia hiyo kupitia Daktari Mutea. Familia imesema iliripoti polisi tukio hilo na uchunguzi ukaanza huku ikizidi kupokea jumbe za kutaka fedha hizo. Hata hivyo, familia hiyo imesema haikupata maelezo zaidi kuhusu fidia hiyo pamoja na nafasi ya kulipa. Tulikuja kumtambua mtoto wetu ameuawa kikatili asubuhi ya Jumapili karibu na Thika Road Mall. Wazazi wake, ndugu zake na familia yetu yote bado hatujakubali tukio hilo la kusikitisha. Binti yetu alikuwa msichana mwenye akili na mwelevu. Alikuwa mtu mwenye roho nzuri na aliyejali, mkarimu, mcheshi na mwenye furaha, imesema familia hiyo. Mwisho wa kunukuu. Hata hivyo, juzi Jumanne, mwanaume anayeaminika kuwa mshukiwa mkuu wa mauaji hayo alinaswa uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta alipokuwa akijaribu kuondoka nchini Kenya, huku akidaiwa kuwa walikutana mtandaoni na marehemu Rita. Mtazamaji, ni upi mtizamo wako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Na kwako wewe ambaye hujasubscribe katika chaneli yetu, fanya hivyo kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, na hapo utakuwa wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.